Ya, na mitandao imeongeza jambo la pili, ulinganisho, comparison. Watu leo wana ulinganishi mwingi sana, na kwa sababu ulinganishi huu unaangalia yule yuko vile na wewe unaangalia hivi, mwingine ameposti yuko mahali fulani pazuri, unajiona wewe bado hujatokelezea, hujatokeza, mwingine yuko hivi, na kwa sababu ni wengi sana kila siku. Ameongea jambo lingine la muhimu, anasema kuna hali ya kutotoshereka, hutosheki, kila siku una jambo fulani jipya na yanakuwa mengi. Kwa hiyo tupo hapa pia kuwarudisha kwenye misingi kwamba maisha haya nje ya furaha ya kweli hatuwezi kutosheka. Taarifa mbaya zitazidi kuingia, zinazidi kuingia, zinazidi kuingia, na changamoto hii ya comparison inapelekea pia kupoteza uwezo wetu wa kujiamini, kwa sababu ukiona kila mtu amekuzidi, kila mtu amekuzidi, wewe utapoteza hali ya kujiamini. Lakini kujiamini huku kukipotea ni kama tayari mlango umefunguliwa, kila kitu sasa kitakuwa kinaingia. Ufanye try and error, try and error, kila mahali unajaribu, na baadaye unapoteza kila kitu hata ulichokuwa nacho. Kwa hiyo tunayo changamoto pia hii ya comparison, kwa sababu tunawaona ni wengi. Mitandao ya kijamii inaonyesha vitu vizuri. Kwa mfano niwaulize swali. Ni nani ambaye tulikuwa tunapiga picha pale nje, mimi, wewe na Nkia, lakini picha niliyopost status ilikuwa ya 4, tumepiga 6. Ni nani ambaye anapiga picha moja? Yaani leo tukiwa hapo utapiga moja na hiyo hiyo utaposti. Angalau upige 6, 7 uchague nzuri. Yupo jamani? Lazima upige 8. Kati ya 8 2 tu ndio zimetoka vizuri. Alafu zile ulizotoa nzuri ndizo nitakazoposti. Kwa mwingine kule yuko kula na kuangalia na adimaya, kumbe ulifuta picha ngapi?
Sita.
6, umebakiza picha moja tu. Kwa hiyo issue ya ulinganisho hiyo ya comparison imetuua, imetuharibu wengi na kuona hata mambo yetu mazuri sio mazuri. Na hii imetupelekea kukosa hata uwezo wa kujisimamia wenyewe. Asante sana. Kwenye tunapomalizia hiki kipengele cha kujiamini, ni vizuri pia vijana wenzangu niwahakikishie kwamba hatuwezi wote kuwa sawa. Tutatofautiana. Na utofauti wetu ndio uzuri wetu. Na mwingine atakuwa mweupe, mwingine atakuwa mweusi, mwingine atakuwa mfupi. Sisi angalau hatuchekani. Mwingine atakuwa mrefu sana, mwingine atakuwa mnene sana. Hatuwezi kufanana. Lakini utofauti wetu ndio ambao unatufanya tuendelee kuwa wanadamu, tufurahi, tuendelee kupatana. Na nimeona mpaka wengine kwa kutoweza tu, unajua mtu anakosa confidence mpaka kwa kutoweza tu kuongea Kiingereza. Yaani akiona labda wenzake wamekaa pale, na siku hizi watu wengi wanaongea Kiingereza. Hata hapa nimesikia Kiingereza sana sana sana. Hata mimi ninapenda maneno ya Kiingereza, lakini wakisema sasa kwa kuwa unapenda maneno ya Kiingereza basi ongea Kiingereza kitupu, nitachanganya tena na maneno ya Kiswahili. Sasa kutoongea tu Kiingereza mtu anapoteza ujasiri. Nafikiri ni changamoto hiyo ambayo daktari una kazi kubwa sana ya kuendelea kufanya ili tufikie hatua ya kujiamini kwamba kama kitu sikijui, no problem. Kama kitu sikiwezi vizuri, kuna ambacho nakiweza vizuri, na hicho ndicho nikitumie kama sehemu ya kuendelea kuniinua mbele kuliko pale ambapo nilikuwa mwanzoni. Ninawatia moyo vijana, msipoteze confidence yenu, mjiamini, kwa sababu ninyi ni Wakristo, mnaye Yesu ambaye amewafia, amewapa uwezo wa kujiamini. Jiaminini. Haleluya. Jiaminini.